Katika taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba hisia mseto zimeendelea kutolewa kuhusu mswada wa fedha, huku naibu rais Profesa Kithure Kindiki Jumapili akitumia hafla kanisa la AIC Kapsang Ziwa Uasin Gishu kupigia debe mswada huo. Kindiki alisema ukaguzi wa umma umemaliza uvumi na sasa ukweli upo wazi kwa kila mwananchi, huku akiwakashifu pia wanaopanga njama ya maandamano wiki hii. Wakati huo huo, pia viongozi wa mrengo wa serikali wameendeleza kupinga maandamano ya siku ya Alhamisi. Elvis Kosgei anaarifu kwa kina.
Kindiki alithibitisha kuwa sheria iliyopitishwa Alhamisi haina ushuru mpya wala ongezeko la ushuru uliopo. Alisema waliodai vinginevyo walishindwa kudhihirisha kifungu chochote kipya ndani ya mswada huo, hivyo akawataka kutotia siasa mchakato mzima. Alisaili vilevile sababu ya maandamano yaliyopangwa kwa kuwa mjadala wa ushuru ulikuwa umekamilika bungeni.
Sasa wamegeuza mjadala, wamesema ya kwamba ni sawasawa, finance bill haijaleta mabadiliko, finance bill iko sawa, lakini tutaendelea na maandamano. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba finance bill na budget na ule mswada wa fedha ilikuwa kisingizio. Mambo yao ilikuwa ya uchochezi na mambo ya siasa ya bure.
We also want them to do an honorable thing and call off the maandamano they are saying they are planning. Because that maandamano has no agenda, has no complaint, has nothing.
Hivyo tujichunge, tusiingie kwa maandamano yenye iko na vitu wameficha pale nyuma, ni wale clueless, disorganized opposition.
Alisema dhahiri maandamano hayahusiani na finance bill na waandamanaji walikuwa wakitumia tu kama kisingizio cha kujipanga.
Kuhakikisha kwamba usalama wa kila mwananchi utahifadhiwa, usalama ya mwandamanaji, lakini pia usalama ya mtu ambaye ni mwenye duka, usalama ya mama ambaye ako sokoni, usalama ya msafiri utadumishwa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaendelea na shughuli zake.
Is the agenda. The truth of the matter is that wanataka kuleta watu kwa maandamano, they will get goons to come and fight, and before you realize, it is a curtain raiser for chaos in 2027.
Wakati huo huo, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akizungumza katika AIC Lang'ata, kaunti ya Nairobi, aliwaomba waandamanaji na maandamano kutumia haki yao na uwajibikaji mkubwa.
Be exercised peacefully. There is also right for our children to go to school. It is in the same constitution. There is also the right to life. People must continue to live their life to the fullest. There is also the right to property that the same constitution provides.
Sisi kulipeleka maua naenda nyumbani. Hakuna haja ya maandamano. Article 37 ya katiba ya Kenya inasema uende demonstration, lakini iwe peaceful and you should not be armed.
Viongozi hao walionya serikali haitakubali mchezo wote na usalama wa taifa, huku wakitaka mazungumzo badala ya ghasia ili Kenya iendelee kusonga mbele. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Uasin Gishu.